Ndio hichi kidogo dogo, tunagawana kidogo kidogo hivyo hivyo, usihofu.
Shoga yangu asante sana, nashukuru. Maana nilipika ugali wangu huko nyumbani.
Aha.
Nilikuwa hata sijui ule ugali naulia na nini. Nikasema hata yupo babu wa pili yangu, msovu matatizo yangu.
We.
Masaa 24 ninavyokuwa na shida kuna mtu ananisaidia, ndio nikaona bora niingie mjengoni shoga yangu.
Mi tena?
Hivyo ninashukuru shoga yangu kunigia hivi vimboga, nikale ule ugali.
Yaani hapa ndo umefika. Wewe ndo shoga yangu tena wa damu. Ha! Hata nikiangalia kwenye glasi na kuona shoga yangu.
Hivyo ndo nisikitisha.
Moja.
Shoga yangu mashuhuri, mashuhuri umekata. Kisa tu umeolewa.
Yaani nikwambie shoga yangu, yaani huyo mume nilompata sasa hivi, unajua hataki masiala? Hey, yaani ni mkali, ni mkorofi hatari shoga yangu. Kwa hiyo unaenda sehemu kwa ratiba kamili upo.
Shoga yangu kweli umekuwa sio yule ninayekujua mimi, shoga ushikike, uambiliki lome kama sio mwanaume. Hai, shoga yangu basi usijadili yao, nisikuchoshe usinichoshe. Shwasi lembeshi.
Hey, hatari shoga, karibu tena.
Yaani asante shoga yangu, mimi sina kunikaribisha hapo shoga yangu, hapo kwangu masaa 24.
We, hatari.
Hai. Hai.
Mwanangu, kama nilivyokuambia, yaani toka juzi mjombako ni analalamika anaumwa mama.
Shangazi, pole sana. Ila usijali. Nitaongea na mume wangu. Mambo yatakuwa vizuri tu, usijali. Ah, jambo limekuwa kubwa kiasi hichi.
Kwa hiyo mamangu, kilichonileta hapa mwanangu, naomba uongee basi na mume wako. Naona mambo yenu kidogo ni mazuri, anatakiwa kupelekwa India. Sawa mama?
Sawa shangazi, nimekuelewa. Usijali, nitaongea naye mume wangu atarudi. Na ikiwezekana tutawakutanisha wote.
Nitashukuru mwanangu, unajua nitashukuru, maanake nimechekecha akili yangu yote, nimeangalia kulia, nimeangalia kushoto mamangu, nikaona bora nikimbilie kwa mwanangu. Yeye ndo msaada wangu wa mwisho, sina sehemu nyingine mama. Yani
Sawa shangazi.
Rahma. Rahma. Hivi wewe muda wote mimi ninavyokuita unisikia au? Sinakuuliza wewe. Eh?
Nakusikia mume wangu.
Haya mambo yataisha lini? Sikuachia hela kula hapa. Sikuachia hela kula. Wewe mitaani kote huko unasifika hiyo kwa sababu ya kuomba omba. Eh? Gondo hapa kaja bila kula chakula pale, kaja akabeba chakula chote, kabeba bakuli, kabeba na mboga anaondoka nayo. Eh? Kisa wewe unaomba omba.
Sio kuomba omba. Hela yenyewe unaniachia mwenyewe ndogo unaiona. Nacheza mchezo kwa Mama Salama, kwa Mashula, nacheza vikoba. Hela yenyewe 6,000 mume wangu, hiyo hiyo ikizimahitaji kweli lakini.
Wewe uliniambia mimi unacheza vikoba?
Sasa mume wangu, wewe una voice ile TV ya ndani unakaa pale unakunjana unaangalia mimi nimeipatia wapi kama sio momo kwenye vikoba?
Hela za kwangu mimi nimeacha mimi. Eh?
Na ndio maana TV nimenunua nimeweka ndani mume wangu. Au nimeenda kupeleka kwa mama yangu au nimeenda kupeleka kwa jirani?
Wewe mwanamke mtaa mzima huko nikipita mimi hapa natoka zangu kazini. Eh, mume wake yule pale yule. Eh? Aibu.
Sasa kwa hiyo baba, asubuhi umeongea neno hilo hilo. Jana usiku umeongea neno hilo hilo. Na saa hizi tena unaongea maneno hayo hayo.
Naongea na nyuma kwa sababu kila unapopita kama umewekwa plate number. Eh, yule pale mke wake anaomba omba kweli. Kwani mimi sikuachia hela kula wewe? Sikuachii.
Unaniachia kama initoshi, yani mimi najuta. Yani sijui nisemaje, najuta kuoa na mwanaume kama wewe. Mwanaume mfupi nimekuzidi kimo, ndio maana unaongea sana.
Ungenipenda. Ungenipenda na nini?
Bahati mbaya tu nimekupenda.
Bahati mbaya, bahati nzuri hapo ndio maana nimeizeka.
Yeah.
Wewe kwa nini umenipenda? Wazazi wako wenyewe wamenikubali. Kwanza dereva, usinione mimi mfupi, mimi naendesha gia 18.
Wangekukubali ungeolewa nao wao.
Ningeona wao. Sasa nakwambiaje? Sasa hivi sasa wewe si omba omba. Sasa inabidi uweke sasa gundi. Uweke gundi sasa.
Sasa si utanitoboa.
Mimi ndo hivyo nimekuja kama nilivyomwambia mkeo, nadhani amekufikishia ujumbe babangu.
Hapana, sikupata ujumbe huo.
Baba, mimi nimekuja na shida.
Ndio.
Shida yangu mjombako ni ana hali mbaya.
Mhm.
Mjombako anaumwa sana zaidi ya sana.
Mm.
Na Tumeambiwa anahitajika apelekwe India.
What? India.
Ndio.
Ah, mama shangazi bwana, acha masiala. Mjomba anatakiwa apelekwe India.
Ndio.
Safari ndefu hiyo eh?
Na mimi hapa nimeona kimbilio langu ni nyie, watoto wangu. Sina jinsi.
Kwangu hapa ndio kimbilio la matatizo.
Si mjomba wako lakini.
Sawa sawa. Mama, mimi nimekusikiliza. Nimekusikiliza vizuri na nimekusikiliza kwa umakini sana. Labda mimi ningependa nikuulize maswali labda.
Niulize.
Umesema naumwa nini?
Figo sijui figo sijui zimefeli, sijui maini yamefanyaje, sijui.
Gongo hizo. Hiyo migongo ulikuwa nakunywa. Kwanza mimi nashangaa shangazi. Unajua mimi shangazi nakuheshimu sana. Nisingetarajia kabisa ungefunga safari kutoka ulipotoka huko kuja mpaka nyumbani kwangu kunieleza matatizo ya mjomba. Kwanza mimi nina kumbukumbu naye mjomba vizuri sana. Nakumbuka mjomba alistaafu na akapata mafao vizuri tu.
Ndiyo baba.
Ehe, zile hela mlikula na nani?
Baba, imeshakuwa muda mrefu, alafu tulishatumia tumia, kajenga na kile kibanda. Kwa hiyo ni muda mrefu baba, zimeisha.
Mmetumia tumia. Kwa hiyo mama, nyinyi hela zenu mmezitumia tumia, mmekula wenyewe, mmemaliza, zimeisha. Magonjwa yanaanza kuingia katika familia yenu sasa mnakumbuka kama kuna watu. Nyinyi mlitukumbuka wakati nyinyi mna hela milioni 70, mlisema hata siku moja bwana kinyama cha kuku hiki hapa kwa wajomba wangu. Mshai kusema nyinyi?
Baba, maneno unayoongea ni makali sana.
Makali amemng'ata nani? Usinipangie maneno ya kuongea mdomoni kwangu mimi. Nakuuliza vizuri kwa ufasaha. Wakati mume wako amepata vihela vile, ashai kunipigia simu hata mjomba njoo chukue hela ya matembele, ashai kunipigia simu? Leo hii kupu ghafla kama chafi ananipigia, unakuja unatufuata hapo unanieleza matatizo. Kwa hiyo nyumba ya kueleza matatizo tu kwenye ramli yenyewe, shida tule sisi. Tena mimi nakuheshimu sana shangazi. Namheshimu mjomba, mjomba mshenzi sana. Mjomba hela tangu apate ile hela kaitumia vibaya ile, ndio maana maradhi leo hii yanamrudia kama lahana. Mjomba alikuwa anafunga baa yule, mjomba halali. Mjomba anakula bata, mikuku, ming'ombe, anatumbua tu huko. Anabadilisha kiwanja, kiwanja hiki, kiwanja hiki, anaenda bichi utafikiri ya upepo. Leo hii anauma sijui mapafu yamejaa maji, wewe unataka mapafu yaje nini? Yaje petroli? Mapafu yaje petroli? Haya nini?
Amna.
Alafu kinachoma zaidi, oh mjomba anaumwa, anataka kwenda India. Yaani yeye anataka India, sisi tunamchangia hela aende India. Yaani Sholkani huyu hapa, Amitabh Bachchan huyu hapa, Shilpa Shetty sijui huyu hapa. Yaani yeye akawaone Wahindi kabla yangu mimi. Mimi mwenyewe naona katika video tu, yaani mchangie kela changu akawaangalia Wahindi. Wahindi kama ana shida yake kuwaona, siende Kariakoo, Wahindi wamejaa katika migorofa pale kibao. Nakuuliza wewe. Wewe unaweza kumtibia mtu aende India kuliko mimi mzima nisiende India, yeye mgonjwa aende India. Kwanza nang'ang'ania kupona nini wakati umri umeenda? Kwani asijifie mbali?
Baba unakosea.
Nakosea vipi kama ungebaki huko huko kama ungetaka mimi nisikosee? Sipendi bwana. Tusitafutiane matatizo. Kama anajiona yeye mgonjwa sana, mida ya kunywa kibao, achukue mijani ya mwarobaini, achukue michunga atafune. Sio kuja kutengenezana matatizo eti ah njamba anaumwa sifa nini na nini.
Unakosea.
Mafao atumbue mwenyewe, mimi aje kuleta matatizo.
Unakosea unavyoongea hivyo.
Usinifundishe mimi, nakosea. Mimi sijapenda kwanza tabia yenu. Sijapenda kabisa. Mkae na umwambie kabisa. Kwanza duniani anang'ang'ania kuishi hapa nasubirini, anaongeza mizambi tu. Angejifia mizambi ilobaki ibaki pale pale.
Sawa babangu.
Sitaki bwana. Kama umekuja hapo ungekuja utulie ufanye maisha mengine. Kutembeleana nitembelee, maliza hapo ondoka. Sio unaleta matatizo, mjomba anaumwa anaumwa. Oh, maini figo vimefeli. Wewe unataka vifeli kwa nani? Unataka umwe nani kama sio huyu? Sitaki bwana, ukome.
Wewe kuna nini?
Odi.
Nini?
Mkeo yuko wapi?
Mimi mwenyewe ndo namsubiria yeye hapa.
Unamsubiri wakati mimi nimemuona hapa ananikimbia.
Labda umemfananisha.
Nimemfananisha.
Yeah.
Sasa mwambie hivi, kioski kazoea sana kuombaomba. Kani ukaja chumbani kwangu, nimemkabidhi kabati, kachagua chagua, kachukua mpaka taiti. Hivi mkeo unashindwa kumnunulia taiti?
Lini kaja?
Kaja lini kwani hajakuaga alivyokuwa anakuja?
Mimi kaniaga toka asubuhi anaenda sokoni mpaka sasa namsubiria yeye hapa. Sasa
Sasa mwambie hivi, kachokoza moto kokote nitakapomshika, kazi anayo.
Leo mboga, jana mboga, leo tight. Sasa ile kweli anavaa yule.
Kaondoka eh?
Sogea. Sogea.
Kapitia.
Sogea hapo, sio kapitia wapi? Juzi mboga, leo tight. Haya sasa.
Mume wangu sio hivyo.
Si watakununua mpaka wewe? Hivi wewe mwanamke, mbona unapenda sana kunizalilisha sana wewe? Juzi kaja Gondo hapa, kaja kunipola vyakula hapa. Leo umetoboa nguo ya watu. Je, mimi sikuachiage wewe hapa hela nguo wewe?
Hizi nguo mimi nimeazima, nimevaa siku hii, nimevaa siku moja, itakuwa huyu mke wa Gondo, maana yule mke wa Gondo alinituma nikamwazimia hizi nguo, ndo nikaenda kumwazimia kwa raya, yeye ndo atakuwa kachana, mimi sijachana mume wangu. Nichane kwani mimi miguu yangu ina viwembe. Mimi nimevaa siku moja tu hii nguo, mke wa Gondo tukavaa siku tatu.
Sasa ndio umemwazimishia, umetoka nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaenda kuazima nguo. Mimi sikupage hela ya nguo wewe.
Hela unanipaga mume wangu.
Mbiaje?
Mimi siwezi nikamkimbia mtu kama yule mume wangu, mwenyewe unanijua.
Wewe mwanamke, mimi nishakushinda. Wewe mimi nishakushinda. Wewe mwanamke gani umekuombaomba wewe? Sikununulii nguo wewe.
Mume wangu tusifikie huko.
Sikununulii nguo.
Hamna mume wangu.
Juzi umetaka sio neti sio nini ile nguo za kulalia zile. Nimeenda kukununulia mimi mwenyewe, nimeenda sokoni pale nimeonekana kama mimi ndo mwanamke. Leo sasa unakuja huko unaenda kuomba huko. Ngoja kuletee kigoma cha Uruguay hapa.
Hamna mume wangu tusifikie huko. Unajua ya mambo tu kukaa ndani kuelewana mume wangu mimi na wewe.
Nimechoka, nimechoka kukaa na wewe, nimechoka.
Usinichoke mume wangu.
Ukipewa hela kusuka unaenda kucheza vikoba. Sasa hivi umeenda kuazima huko. Sasa hivi watakununua mpaka wewe sasa utaenda kuazimwa sasa.
Mume wangu atanunua hivi umefikia huko mume wangu, mimi sio nifikie.
Nimekuchoka.
Usinichoke.
Sikutaki tena. Wewe mwanamke bora hata urudi kwenu huko Msambula Chole.
Ah, mume wangu tafadhali mume wangu siongee hivi.
Haya, shoga yangu msuko unaotaka wewe mimi siwezi. Labda nikusuke twende kilioni.
Basi nisuke niende huko kilioni.
Niambie.
Shoga yangu ili janga lilonipata pa katikati.
Nini tena?
Shoga yangu si nilimwazima yule shoga yangu nguo.
Shoga yako yupi?
Si Rahma alichonifanyia, kila akiniona ananikimbia. Kaja akazitupa nyumbani kwenye kamba, kwenda kuziangalia nguo zimechanika. Nikaenda kumwazishia mtiti pale pale kwake, kamkuta mmewe. Nikampa kichapo vizuri, nikamwambia hizi nguo nataka nguo zangu mpya. Sizitaki nguo, ataka kushona nakwambia kashindwa. Nilimkabidhi chumbani kwangu kabatini, kapekua kachukua mpaka taiti kachana.
Shoga yangu tena ushoga wenu nyewe umezidi wa kuazimana mpaka taiti.
Si shoga yangu.
Hata kama shoga yako sasa hivi maradhi kibao, mnazimanaje nguo za ndani? Kwanza hiyo biashara ya kuazimana nguo sasa hivi ishapitwa na wakati.
Shoga yangu, lakini kweli nishakoma.
Bibi huyo siku moja alikuja hapa nikamsuka nywele za 5,000. Akaniambia hela yako nitakuletea baadaye nikishatoa Tigo Pesa. Bibi mpaka leo hivyo akiniona njiani tu natokea kule, yani anavyonikimbia.
Shoga yangu, kumbe hadi wewe. Mimi nilijua peke yangu limenipata hili janga, kumbe hadi wewe.
Ndio komeke kwa na marafiki wasiokuwa na nani marafiki.
Lakini kweli sasa hivi nitawapunguza.
Mamu huyo? Eh bwana.
Aise, so poa yani.
Da bakoli mtu si mbwa. Da. Wala upo?
Niambie. Nipo.
Hapa hapa.
Nipo da, mambo yanaendaje?
Acha masiara bwana eh.
Uko fresh?
Naona mamu ile bonge la mtu yani.
Afu wewe. Ha.
Vipi za masiku?
Uko wapi sasa hivi?
Eh bwana, tupo hapa hapa tunaenda kupambana na maisha haya. Tupo.
Nashukuru kukuona leo. Mimi nipo hapa hapa na mimi naganga, si unajua. Ila sasa hivi nishabadilisha mfumo, sasa hivi nishaolewa.
Ah, mamu.
Ndi live.
Mamu kweli?
Ha, sasa nisubiri nini tena?
Eh bwana eh. Sasa maana hapa nipo lesi kidogo. Nabii sasa uniachie namba zako maana da nimekumiss sana sasa.
We.
Hebu niandikie kwanza. Mambo yasiwe mengi. Ah, mamu. Ah.
Samu wa ukwede.
Mamu bwana.
Ah, hiyo hapo.
Eh.
Utanipigia.
Patikana?
Kama kawa.
Sio namba ya trekta?
Ah, bwana.
Ah, mamu.
Ujasha zako tu.
Basi poa mamu, nakupigia bwana.
Fresh haina shida, usiwaze.
Bwana. Mamu.
Niko poa.
Jitahidi.
Maisha yanaendaje bwana?
Bwana, maisha yanaenda bwana, tupo.
Ah, maana siku nyingi yani sasa hivi kanaweza kukutana na wewe.
Ah, bwana. Milima ndio haikutani bwana.
Ila binadamu wanakutana. Kweli kabisa.
Binadamu lazima tukutane.
Vipi sasa yule mchumba wako ulikuwa naye kipindi kile anaitwa Hawa?
Hawa. Hawa bwana. Hawa yani kama jina lake lilivyokuwepo hawa. Yaani kwamba sikuwa peke yangu. Tulikuwa wengi. Yaani hamna mwanamke.
Kivipi yani?
Yaani ilifika kipindi yule mwanamke mpaka akataka kuniomba figo mimi.
Kwa maana kwamba unamaanisha kwamba alikuwa na wanaume wengi yani?
Hamna mtu mule. Tulienda mwisho wa siku bwana nikaona mimi nitashindwa. Akija siku akaniomba utumbo akaenda kaungia kwao huko na nini miogo tu na nini nikafa mimi. Nikaachana naye. Sitaki upumbavu kabisa.
Ah, pole sana, ila usijali.
Nashukuru.
Utapata mwingine, usihofu. Mimi ndo nipo hapa bwana, naishi na mume wangu. Mazingira kama tunaona. Kiukweli nimetulia. Niko fresh.
Vipi yule Abdalla au?
Ah, achana naye, yule alikuwa mapepe sana yani.
Ah.
Ah, yani mimi nakwambia alikuwa kona, sasa mimi nakudanganya nini? Wewe kudanganya kitu?
Yaani mpaka Abdalla eh.
Alikuwa na mapepe yani kona nyingi yani leo yupo na huyu huyu, sasa nikaona unaona ninaumia tu yani, umeona? Kwa hiyo nilipopata mwingine, kiukweli namshukuru Mungu.
Kwa hiyo ni mwingine kabisa.
Mwingine kabisa yani, yuko fresh, tumeelewana, naishi.
Hana tatizo kabisa.
Ah, yuko vizuri.
Ah, hongera sana. Kupata mtu yuko vizuri sasa hivi. Ah.
Ah, hana tatizo, ila unapomkwaza mtu lazima awe na matatizo, ila kama hujamkwaza anakuwa vizuri.
Ya, ndo maisha.
Tupo bwana.
Bwana, mzee, yani umenenepa bwana.
Kweli?
Acha kabisa, yani
Ah, si unajua kipindi kile ni kwa japo kweli nina mwili lakini nilikuwa sio kama hivi.
Skuli skuli, unajua? Skuli mambo mengi.
Nimelizika.
Kwa vipi brother?
Sina shida ya salamu yako.
Karibu mume wangu.
Kama salamu yako muhimu sana ungeipeleka sokoni kule ili uweze kuuza upate hela. Unanikaribisha nje. Kuna nini kinaendelea?
Mume wangu, kwanza tunakaa
Tukae chini tuongee vipi? Tuongee nini mimi na wewe?
huyu mgeni mume wangu.
Nakuuliza ndo unanikaribisha nje, yani ndo ulivyofundwa kwenu wewe. Kwamba mume wako akitoka safari huko, wewe unakuja hapo unanikaribisha mimi nje. Kwa hiyo unaniwekea mkeka mimi nje.
Yaani unakuja tu mume wangu na kuanza tu chupani na kuongea na
So nakuja tuna paniki. Mimi nimefika pale paka nakung'uta miguu, wewe mwenzangu unaendeza story tu. Huyu mgeni kama huyu mgeni halali mbona hakuingia ndani, mnaishia nje? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
mume wangu, yaani ndio umekuja.
Na nilikwambiaje kuhusu masuala ya wageni? Nilikwambiaje kuhusu masuala ya wageni?
Mume wangu, hebu kwanza tunaomba mgeni wako wewe.
Kwa hiyo wewe ushaanza kuvunja sheria za ndani.
Sheria gani?
Ufahamu tumewekeana mipaka gani? Nilikwambia Jumamosi na Jumapili ndio siku za wageni kuingia humu. Leo Jumanne anakuja hapa kama jini, kitu gani? Tumemwambia tuna shida ya wageni. Leo Jumanne yote siku za mashetani nakuja kuniletea mgeni wa nini?
Sasa mume wangu,
Siongei na wewe, sio mke wangu.
Akomi shetani.
Siongei na wewe, wewe sio mke wangu. Naongea na mke wangu. Au kama unataka kunijibu utakuwa mke mdogo.
Asa hizo dharau hizo brother.
Usinijibu mimi hivyo.
Nakwambia kabisa hizo dharau.
Nakwambia usinijibu mimi hivyo wewe.
Ah, basi ongea na mkeo basi.
umeongea mume wangu, mbona unakuwa hivyo?
Nakuuliza afu unaleta mtu anajeuri, huyu nani huyu?
Mimi urafiki yangu kitambo shule.
Urafiki wenu mimi unanihusu nini?
Unatuhusu mimi na huyu.
Nyumbani kwangu kuna kuhusu nini? Kwa nini msingekutana shuleni huko huko mnapokutanaga? Urafiki wa shuleni unahusiana katika ndoa? Huyu mimi nimemuoa mke wangu, usiniambie urafiki wenu ndio uje uniambie huko. Urafiki wenu mngemaliza huko huko shuleni.
Nakwambia sisi tulipinga urafiki hatujapingua mpaka leo.
Unasemaje wewe?
Tulipinga urafiki.
Wewe ulipinga naye huyu?
Tulipinga.
Mume wangu,
Nakuuliza ulipinga naye?
usiwe mkali kiasi hicho basi.
Uliniambia kama una rafiki kama huyu?
Mume wangu, unajua
Uliniambia kama una rafiki kama huyu?
mwanamke lazima una rafiki mchanganyiko wanaume
Mchanganyiko, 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 mimi najua katika zege, usiniambie mchanganyiko wa wanaume. Kwa hiyo unatuchanganya ndio maana yake, si ndio?
Sio, sijamaanisha bwana wangu.
Au unatuchanganya, maana mchanganyiko maana unatuchanganya.
Sijamaanisha bwana wangu mume wangu.
Wewe unaniletea umalaya mimi hapa?
Baza bwana kwa sio muelewa wewe. Malaya gani?
Usinieleweshe, wewe unaweza kunielewesha, nitakukanyaga makofi, unaweza kunielewesha kwangu mimi wewe?
Mume wangu mbona unapanic kiasi hicho
Wewe mjinga
Oh, bwana
jamani?
nini wewe?
mwambie bwana huyu.
Naongea na wewe. Wewe unakuja kuniletea umalaya nyumbani kwangu mimi hapa?
Sio malaya mume wangu, rafiki yangu nimekwambia.
Ya ng'ombe na fimbo kuna urafiki hapa? Urafiki gani wa simba na swala kuna urafiki hapa? Urafiki mwanaume na mwanamke umeuona wapi? Au mnataka kuleta urafiki wa kutiana tiana mimba hapa?
Sasa mume wangu rafiki yangu aje kunitembelea msituni.
Aje kutembelea kimisingi ipi? Kaja na unga, umekuja na unga?
Kwani umekuja kulala mimi?
Umekuja na mchele?
Nimekuja kulala hapa?
Unakuja kunitembelea tembelea vipi katika nyumba za watu? Anakuja kuleta majini tu hao.
Eh.
Kama unajua kutembelea ungeenda kuwatembelea wagonjwa Muhimbili, mpumbavu. Ondoka.
Sio maneno mume wangu hayo, sio kauli hiyo jamani.
Ondoka hapa. Usinijibu mimi.
Baza mimi sijaja kwa nia mbaya bwana. Sasa mbona unampiga mkeo?
Usinijibu, nitakutia na kisturi. Mpumbavu nini wewe? Wewe unataka mambo ya kijinga jinga unanijibu mimi mbele ya mke wangu wewe. Alafu unanijibisha mimi mbele za watu wewe.
Sio hivyo mume wangu.
Unanijibisha mbele za watu? Toka nakwambia nisikuone. Hapa hatuna shida ya wageni, hapa tunakaa wenyeji kindavandava. Tukiumwa msije kututembelea, tuishi katika maisha yetu. Yule wala wako.
Mimi sio wala yangu mume wangu, alafu tabia ya kuwa unakataza watu wasije hapa umeanza lini mume wangu? Sio tabia nzuri hiyo jamani. Mume wangu unakosea. Kwa hiyo watu wasije kutembelea humu ndani.
Wasije ndio.
Kwa hiyo nikae kama jini au?
Kaa tusoka majini hata kama kibwengo weka.
Ah, sio vizuri mume wangu.
Toka usibi. Wakati mitankula nasikia mnazungumza masuala mabwana bwana, oh si bwana yangu Saidi alikubanjua, si bwana yako nani? Si mlikuwa mnazungumza mabwana hapa?
Nisamehe basi mume wangu.
Si mlikuwa mnazungumza mabwana? Unataka kuniletea watoto hapa ajabu ajabu eh? Wewe usiniletee mambo ya kipumbavu mimi.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu. Twende basi ndani.
Twende ndani vipi? Kama Mungu anajua kukaribisha sana, si ungemkaribisha ndani kama yule mwenyeji.
Ndani mume wangu.
Nenda huko. Beba vistuli hivi. Wewe mtu unakaa kabisa na mshepu wako hapa, hata kanga hujafunga afu unaniambia rafiki kuna urafiki gani? Ingia huku unaenda wapi? Uko unazunguka zunguka kama unataka kombolela hapa. Mpumbavu. Na wala wako ni mwana na mpango masikio huyu.
Nakuja shangazi, tu usijali.
Vipi? Ah, salama kwema.
Kwema.
Salama vipi? Safi wapi?
Hali nilomwacha babangu ni mbaya. Kwa hiyo naona bora niwahi nyumbani.
Sasa. Basi mimi nilivyowaona nikajua labda mnaenda mashineni hivi ama kuna jambo mnalifanya. Sasa wewe nawe mbona hujanipa taarifa za kwamba shangazi anaondoka?
Yaani imekuwa ni ghafla tu mume wangu. Si unajua mgonjwa kule.
Ghafla kati maandalizi ya safari, safari na ghafla.
Hapana mume wangu. Wewe unaona?
Kitu cha ghafla kifo. Safari unaniambia ghafla mamangu kweli? Wapi sasa unamsindikiza shangazi na viroba hivyo vipi?
Nimemtekea shangazi unga na mchele.
Eh?
Nimemtekea shangazi unga na mchele akatumie.
Wewe uliniambia mimi unachota mchele na unga.
Sijakwambia.
Kwa nini unafanya maamuzi peke yako?
Naomba unisamehe. Ilikuwa ni ghafla ndio maana nikakwambia toka mara kwanza mume wangu.
Kwa nini unachukua chakula cha ndani? Unajua yani kuna muda mtu shangazi anaweza kaongea. Alafu kama kama anakukosea adabu yani. Yaani mimi shangazi unaweza kanona mimi kama nina tabia tofauti.
Kwa nini?
Hivi kweli shangazi kweli wewe wakuja kuchukua chakula nyumbani kuondoka nacho, na wewe mke wangu unachukua chakula cha ndani bila kuniambia mimi?
Ndio maana nikasema samahani kwa sababu ulikuwa kazini mume wangu, ndio sasa unarudi.
Kwa nini unishirikishi mambo kama haya?
Kumbuka mume wangu nimempa shangazi kutokana na mgonjwa. Kumbuka mjomba afanye kazi yoyote. Shangazi ndo anahangaika peke yake. Tusipomsaidia shangazi tumsaidie nani?
Shangazi. Shangazi mimi nakuheshimu sana. Sijawahi kuvunjia heshima. Na kwangu nilikuwa nataka uishi kwa raha, mustarehe. Sikutaka kugombana na wewe. Wewe unasababisha mimi watu wanione mbaya. Watu wanione mimi na chuki. Watu wanione mimi na choyo. Mimi sio mtu wa choyo. Shangazi, sikutegemea kama mgeni wewe utakuja nyumbani kwangu kwa sababu ya kunifilisi mimi. Vyote gharama nilizofanya mimi kukuweka ndani nikakukaribisha. Umekula ushai kulipia hata sahani ya chakula pale?
Unakunywa maji, ushai kulipia hata maji ya bomba? Umeme unalala unaangalia TV muda wote, nishakulipisha hela umeme? Si nimenyamaza kimya? Leo hii unamshawishi mke wangu aibe chakula ndani ya nyumba yangu, mimi mkatuma wewe na mume wako.
Kumbuka ni shangazi.
Sawa, shangazi ndio bebe vyakula. Shangazi kaja kuchutuka, kaja kuchutuma nyumbani kwetu sisi.
Mume wangu, yani kwa kweli hapo unanikosea sana.
Lile ghala la taifa kwetu sisi, ghala la taifa kwamba mtu uchukue kitu uchukue unapojisikia wewe uchukue, basi vile vitu visingebaki.
Kwa hiyo yaani nisipompa shangazi yangu hivi vitu nikampe nani?
Vya nini sasa umpe shangazi yako vipi? Wakati nakuoa uliniambia kwa ndugu zako atakuja kuchukua chakula.
Kwa wakati unanioa hujajua kama mimi nina ndugu. Mume wangu jamani.
Sio mume wako bwana. Sio mume wako. Usiniletee tabia za ajabu. Wewe si mwako, usiniletee hizo shangazi mimi wewe.
Sio vizuri.
Msiletee tabia za ajabu ajabu mimi.
Si unajua lakini kuna mgonjwa jamani, na unafanya kazi.
Kama kuna mgonjwa ndio ale vyakula vyetu. Kila mtu duniani ana riziki yake. Mgonjwa hale ugonjwa wake, hale riziki zake. Huyu ana riziki zake, huyu anashindwa kuchoma mandazi huyu. Kwa aje kwetu sisi achukue unga, aje achukue mchele, achukue nini? Sisi tule magodoro, tule vitanda pale. Sijaweka mimi mashine ya unga pale, sijaweka mashine ya mchele, nyinyi mje mjichotee tu. Mbona uko wenu unakuwa uko kichafu chafu uko wanjanja tu. Wewe unashindwa kujitafutia wewe.
Hivi mkwe wangu vitu vidogo kama hivyo vinakutoa imani kweli?
Ndio, sio imani tu. Vinanitoa paka akili hivi. Natafuta kwa tabu mimi.
Kumbuka lakini shangazi yangu huyu.
Wewe unakuja unachota tu. Usinijibu na wewe. Usinijibu. Wewe ngoja urudi shughuli yako utakayoiona. Familia yenu ulolo wa melo tu. Mnaleta mambo ya ajabu ajabu bwana. Wewe una hata aibu wewe. Nimekuvumilia mangapi? Mangapi nimekuvumilia wewe shangazi? Mangapi? Nimekulipisha au unataka nikulipishe vyote?
Wewe ni mchoyo.
Tangu umeanza kuja pale nyumbani unaoga maji, utalipa maji yangu mwilini, nitakukamua maji mwilini hayo. Wewe tangu umekuja umeme unaisha kwa sababu yako, unaangalia TV asubuhi na mchana. Macho yako makali, kingamuzi kinaisha dakika moja tu. Tangu uje bili ya DAWASCO imekuwa top. Unaoga kama chura muda wote bwana. Nakwambia shangazi na kuheshimu. Utakuja kulipa vitu ambavyo hujawahi kuvilipa. Unatoa mambo kijinga jinga bwana. Wewe hata hujaheshimu. Kwa kumbe mgonjwa anaumwa, mnaanza sasa kusogeza sogeza unga na mchele ili akifa ndio hivi vitu vya kula pale msibani, si ndio maana yake? Umekalaga bako taarifa yako. Wewe tangu uje pale nyumbani pale godoro umelala siku tatu sio siku ngapi, godoro katikati limenywea. Wewe ungekuwa na kibiongo ingekuwaje hivyo tu. Tangu umekuja mimi nikilala ndani nawashwa muda wote, mwili unaniwasha kweli kweli. Kama mule ndani nimealika mtu mwenye upupu. Kumbe wewe umekuja na viroboto roboto vyako afu unakuja kuleta mambo ajabu. Sikutaki shangazi, sikutaki. Sitaki undugu wenu. Undugu wenu wakutia na hasara. Kavu kweli. Jenga kweli. Hivi namna hii miroba hii namna hii, hata hiyo safari yako unaondoka, hii miroba vobeba si unafika mlemavu wewe. Mimi hapa dakika moja tu nishaumia. Watu wengine familia nyingine hazina haya kweli. Yaani familia nyingine hazina haya. Watu wengine hata wasaidie vipi wasaidiki, nimekusaidia unalala bure. Mwanamke unakoroma kama mashine ya mahindi pale nasaga. Lakini mimi nimekuvumilia tu. Na kwa taarifa yako nikwambia kile choo kile mama, nimeenda kuangalia vizuri. Nikikuta kifurushi kimejaa utakuja kunyonya. Bwana mambo ajabu ajabu. Kila siku mnanifanya nyinyi tu ubaya bwana. Mnanifanya nyinyi tu ubaya bwana. Mimi navumilia mengi lakini nayaona.
Mimi nimekupigia simu ili nije nikuombe msamaha kutokana na mambo yale ambayo yaliyofanyika siku ile kwangu. Mume wangu alifanya, sijapenda hata kidogo. Ila naomba unisamehe mimi.
Mama, unajua imeniuma sana. Imeniuma sana. Yaani mumeo ananidhalilisha mimi mbele ya watu. Ananitukana. Sawa? Wakati wewe ni rafiki yangu tu. Kwa nini afanye vile?
Najua Sam, inauma, lakini kumbuka wanaume ni wivu tu. Mume wangu yule hana lolote, ni wivu tu ambao unamsumbua. Naomba unisamehe mimi Sam, niko chini ya miguu yako.
Sikiliza mama. Kama wivu, hata sisi wenyewe tupo kwenye mahusiano vile vile. Sawa? Sisi wenyewe tuna wivu vile vile, lakini hatupo kama yeye. Kwa nini afanye vile? Eh? Ananitukana mimi, ananitukana yani kisa wewe. Wakati wewe rafiki yangu tu, je, ungekuwa demu wangu angefanyaje? Si angekuua yule? Eh?
Najua Sam imeuma, ndio maana nikakutafuta nikuombe msamaha. Sikiliza hicho kitu, niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe Sam. Nadhani haitojirudia tena.
Nimekosea sana mama.
Naomba nisamehe Sam.
Sasa sikiza mama.
Naomba unielewe.
Mimi nafanya hivi kwa ajili ya kukunusuru wewe kama rafiki yangu, sawa? Na mimi mwenyewe binafsi, sawa? Mimi kwako sitokanyaga tena. Yaani hutoniona tena na kanyaga kwako.
Sam, usifikie huko.
Mwanzo na mwisho. Sawa? Hata simu sitokupigia. Sawa? Mimi imeniuma sana. Unaona? Angalia kwa mfano nakupigia simu, atakufanya nini wewe? Mimi nafanya hivi kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe. Sawa? Sikupigii simu, sikanyagi kwako, tutaonana tu huko juu kwa juu kwa nini?
Shemeji, nimekuita hapa kwangu ili uweze kunieleza vizuri juu ya mwenzako.
Ndio. Sawa sawa. Ah, shemeji. Mimi Lama mimi kanichosha. Yaani afu nimemchoka.
Kwa nini unaongea hivyo?
Yule bana matatizo kila siku hayaishi mimi na yule. Kwa sababu unamwachia vitu Huko mitaani kote wanamjua yeye kwa kukopa kopa vitu vya watu. Kwenye magenge kakopa yeye. Nguo kakopa yeye. Ukifika huko kwenye mikopo kakopa. Sasa mwisho wa siku anadaiwa mpaka watu wanakuja kututia aibu kule nyumbani.
Mbona Rehema alikuwa hana tabia hiyo? Rahma alikuwa hana hiyo tabia, ameanza lini lakini?
Si unajua mtu kila unavokaa mtu anazidi kubadilika. Kila unavokaa mtu anazidi kubadilika.
Au ulikuwa humjali, anajiongeza, naona akajiongeza, aende akakope, akafanyaje? Ina maana anapokopa wewe hakushirikishi?
Anishirikishi. Alafu si unajua kama mimi kazi zangu zile udereva nasafiri huko nakaa mwezi. Yeye kumbe huko mimi nikirudi madeni. Mwisho wa siku sasa shemeji, hata kule nyumbani ndani nikwambia kulikopo na sofa, kulikopo na kitanda, godoro, kabati, vyote nakwambia wamechukua ndani kule. Wamekuja watu hapo wengi, wa mama, wa baba, wamekuja ndani wamebeba vitu vyote. Sasa hivi nilivyo ndani mule kama jela.
Sikiliza nikwambie shemeji, tuachane na hayo. Mimi nimekuita hapa ili tuweze kufahamu ili swala linaishaje.
Yaani mimi kurudisha moyo wangu nyuma, bora hata nioa mwingine tu.
Umefikia hapo?
Kweli mimi nakwambia. Kwa sababu vitu vile ndo tunaanza maisha. Na sasa hivi tunaanza tena kulala chini, kaa tupo jela.
Kwa hiyo maamuzi yako wewe ambayo umeyachukulia, umechukua maamuzi gani?
Mimi maamuzi yangu mimi simtaki, nataka sasa hivi nikipiga kazi zangu zile kidogo nijimekimeki, ninunue vitu nilete jiko lingine hapa.
Ila shemeji, ungemsamehe tu mdogo wangu.
Siwezi kumsamehe shemeji, siwezi kabisa. Yaani nakwambia siwezi. Unajua siwezi? Yaani dada mimi unanilaumu bure.
Mm.
Yaani unanilaumu bure, vitu vingine sio vya kulaumu kabisa.
Ndio.
Yule mwanamke mimi sasa hivi nimeshaona alipokwendea kaenda kombo zaidi.
Eh. Ndio. Mm.
Wewe jifikirie sasa hivi anakopa kopa huko mitaani kote wanamjua yeye.
Mm.
Kwa kukopa.
Ndio. Mm.
Yaani kawa kama plate number sasa.
Ndio.
Na kila sehemu utapopita ndio yule. Ndio yule anakopa kwenye magenge, anakopa.
Mm. Mm.
Watu kule ukija kuangalia kwenye nguo za watu, anaenda anazima nguo za watu, anatoboa nguo za watu, naruhusiwa nguo mimi mpaka usoni.
Ndio. Mm.
Hebu angalia sasa ule mwanamke.
Mm.
Hapo hapo ndani kwenye kukaliki vizuri. Mwanamke gani? Juzi tu nakwambia kaja mvulana mmoja anaitwa Gondo.
Mm. Mm.
Kanikuta mimi nakula pale nje.
Ndio.
Kabeba ugali, kabeba mboga.
Eh, eh.
Namuuliza vipi, anakwambia nitakupiga ngumi mke wako mimi namdai. Sasa maisha gani mpaka kwenye vyakula?
Ninachongea mimi da kaka, mambo ya vikoba ndio sasa hivi ndio sisi wanawake ndio tulivyo. Sema sasa yatampoteza kwa sababu wanawake hatukae kwenye ndoa kwa sababu ya vikoba, kukopa kopa.
Ndio.
Ndio maana ndoa zetu hazidumu sasa hivi.
Sasa.
Lakini hatua alofikia yule ifi ni mbaya, afu jinsi alivyo mimi sijajua, sijategemea kama atakuwa vile. Yaani jinsi alivyo vile mambo yake na anafanya tofauti.
Ndio.
Umeona sasa? Hasa paka hatua hiyo kafikia vikoba, paka unakuja unadhalilishwa. Anakuja unanyang'anywa, wanachukua ugali na mboga. Unajua si aibu hii?
Aibu.
Na hela kula unamwachia. Eh? Unasafiri huko na hela kula unamwachia kila kitu. Lakini kwa nini anafanya kama hivi? Lakini kaka, mimi ninachokuomba yule mwanamke uishi naye. Hayo mambo ya vikoba umsamee tu, mambo ya vikoba hayo lipa, endelea na mke wako kuishi kwa sababu upati mke kama yule. Na sasa venyewe hali ngumu.
Sawa. Sawa.
Eh?
Sasa baada ya kusachi sachi ndani kwangu kule, ndani kule, sachi kwenye mabegi kote.
Mm.
Inavyosemekana hati ya nyumba kaweka laani.
Ah!
Hadi hati ya nyumba tena?
Hati ya nyumba kaweka laani. Sasa unafikiri mimi nitalala wapi? Au tutaishije?
Mimi hapo kaka tena sikushauri. Mimi nijua vikoba tu msamee. Kumbe hadi hati ya nyumba uje mjini nyumba ndio issue.
Sasa mimi unafikiri mimi sasa hivi nitalala wapi? Nalala kwenye sakafu kama mbuzi. Vitu vyote kabeba, wamekuja kubeba bwana.
Mimi hapo kwa hilo kaka mimi sikushauri. Hapo tangalia mwenyewe na ile ndoa mimi siwezi nikaachanisha. Lakini hatua alofikia mimi nilikuwa namtetea kweli yule mwanamke. Mwanamke mzuri, lakini hatua alofikia hadi hati ya nyumba kachukua.
Kuna watu yule wanamnani, wanamtiatia maneno, wanamjaza.
Au atakuwa na bwana mwingine yule.
Sijui labda mimi ananidharau kwa sababu mimi sijui nipo kaa Pilitoni.
Vitoli si ndio hakika sikakupenda mwenyewe. Hapo una maisha yako na una kazi zako.
Kanipenda. Sasa mimi naona dada, mimi yule bwana, mimi yule aondoke tu, afu mimi nichukue jiko lingine.
Asa ulienda kwa ndugu yake yote?
Alikuja siku hiyo dada yake kanipigia simu, nikaenda pale na ananishauri hivyo hivyo nisimwache. Nikamwambia mimi hapa.
Mimi hapo hata mimi nilikuwa natetea usimwache, lakini hadi hatia nyumba.
Wewe hati ya nyumba dadangu wewe, mimi nitaenda kulala wapi? Maisha yenyewe magumu. Sasa hivi ukipanga tu.
Hali yenyewe ngumu, kupanga hali ngumu, sasa hivi tuna hali ngumu.
Sasa hivi mtu achukui kwa miezi 3 mpaka miezi 6 kodi. Sasa leo mimi nikapange ni ya nyumba yangu mimi kweli akaweke laani hati ya nyumba.
Kwanza akakusafisha vitu vyote. Na hati ya nyumba akachukua.
Sasa mimi dada, mimi hapa naona ngoja mimi nikuache niende kwenye mihangaiko kidogo nikatafuta hata chochote kile.
Haya basi mimi hapo kwa kushauri kaka, mimi lingine tena sina. Hatua alofikia yule mwanamke ni mbaya.
Wewe hata kama anakuja hapo usimpe hata chakula.
Sio kama hivyo basi, haya matatizo yakupata unaniambia mdogo wangu.
Haina shida dada.
Sio kama hivyo mambo kibao wanawake, unajua sasa hivi wanawake wenyewe mjini hawa.
Yaani yule asidi, yaani yule anaunguza.
Na mimi shemeji yako akija nitamwambia yote haya.
Haina shida.
Haya.
Haya.
Haya, salimia huko.
Haya dada.
Wifi, kwanza samahani.
Ne.
Mimi nimekuitia hapa kwangu ili tuweze kumaliza swala la Rahma na mume wake. Nimejitahidi sana kumuita shemeji. Nimeongea naye lakini bado hataki kunielewa. Hivyo nimeona nije kwako, wewe ukiwa mtu mzima. Naomba unisaidie. Ongea na mdogo wako ili aweze kumsamehe mdogo wangu.
Ndio. Mimi alikuja kakangu jana akanielezea matatizo kuhusu yeye na mke wake. Anielezea matatizo yote. Mimi nikamwambia sasa hivi kakangu hali ngumu, jadiliana naye tu mke wako, maisha yenyewe sasa hivi ni magumu. Akasema yani mke wangu hatua alofikia ni mbaya. Mimi naondoka, nasafiri, mimi naenda kikazi, namwachia hela. Lakini mke wangu anaenda kukopa pale mtaani kote, anatia aibu. Yaani anakopa, yani mambo anayokopa, yani mimi hata aniambii. Mimi mpaka sasa hivi kwangu mimi simuelewi. Mpaka sasa hivi mimi kaka, dada, nimeshindwa kwa tabia za mke wangu. Yaani anafikia hatua mpaka kachukua hati ya nyumba kaeka bondi. Na kakangu anahangaika kikazi, hela anamwachia, sio kusema hela amwachie. Kaja kuniambia matatizo yote, mdogo wangu nyumbani alikuja jana, alikuja.
Sikia nikwambie wifi, wewe ni mtu mzima eh? Hebu jaribu kuongea na mdogo wako, kaa naye chini, ongea naye ili aweze kumsamehe Rahma.
Ndio.
Rahma hana amani, kila anapokaa yani anakuwa kama hajielewi.
Nimekaa naye sana na nimemuonya sana, lakini mimi siwezi nikajua siri zao zingine za ndani. Na mdogo wangu kila ninavyomwambia anielewi, kakangu anielewi hata kidogo. Kasema mwanamke ana tabia mbaya, yaani pale mtaani kote aibu, kila anapopitia. Yani kakangu sasa hivi hata nje atoki, yani aibu, yaani kila sehemu ana madeni.
Sikia nikwambie wifi, mimi ni mtoto mdogo, nimekuita hapa, mi naomba tuyamalize tu maswala, umuite tu mdogo wako aweze kuongea naye, labda anaweza akakuelewa, wewe ni dada yake.
Umesikia hivi? Nimeshakuelewa sana. Wale wote ni watu wazima, umesikia? Uwezi ukawalazimisha, umeona? Uwezi ukawalazimisha, hao wenyewe wanajua. Na mdogo wako alipofikia ni pabaya.
Basi wifi, Basi tusiende mbali. Huwezi ukajua Mungu kampangia nini mdogo wangu.
Ndio basi.
Yote
Riziki ishaisha naona.
sawa.
Sasa hivi unajua najisikia raha sana. Yaani kabisa nina furaha sana, siamini kabisa. Unajua sasa hivi mume wangu amebadilika kiasi kikubwa sana.
Imekuwaje?
Sasa hivi nimejirekebisha na sijisikia hadi raha sana mume wangu.
Kweli eh? Kwa sasa hivi nimebadilika kabisa.
Yaani sana, tena umebadilika kiwango kikubwa sana yani.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua sio kwamba eti nimebadilika. Hakuna. Yaani mimi Gondo nitapaki Gondo yule yule. Tatizo la majirani wanataka wao wanavyoishi wafate. Binadamu yote anayetaka wewe uishi anavyotaka yeye atakupelekesha tu. Hawa hawa majirani unaona wema, hapa hapa unaona wema wewe, hakuna mwema hata mmoja. Ukipata matatizo hakuna anayekusaidia hata huyo. Kuna watu wanakula viapo polisi huko kupigana majambazi, lakini wakiingia ukiwapigia simu na kuja hawaji. Sembuse majirani. Ukiumwa hapa mtu hamna atakayekuletea hata uji hapa, hata kukupigia simu, hata message hakuna. Sembusa atakusimanga aliumwa sana yule, kakona sasa hivi kafubaa, hana mbele hana nyuma, ameteketea binadamu.
Kawaida hiyo mume wangu. Yaani hujaacha matatizo yako, yaani kwamba baadaye ina maana utarudia tena.
Ah. Wewe mke wangu bwana baada ya kusikia mimi na matatizo.
Ah, bwana Gondo. Vipi bwana?
Bwana. Ah, bwana Moses salama bwana. Habari bwana?
Ah, safi bwana, kwema.
Ah, hapa kwema, hapa ugomvi uanzishe wewe tu.
Ah, ndugu yangu hatuonani, tunapishana pishana.
Hapa karibu?
Eh, hatuonani ndugu yangu.
Ah, we una macho. Ukaribu wote hapa hatuonani bwana. Au unamaanisha nini?
Ah, tunapishana, nikija nakuta upo.
Ah, mihangaiko tu bwana.
Bwana, nilikuwa nimeazima ufagio bwana, nimerudisha shemeji.
Dunia hii. Ah.
Lazima ufagio asubuhi.
Ufagio eh? Ah, sawa. Ah.
Lazima mara moja bwana.
Sawa sawa.
Mm. Sasa ndugu yangu, mimi nikuache kidogo na kishughuli shughuli pale nyumbani kidogo, nimeenda tu fagio mara moja. Eh, natoka huko.
Sawa sawa.
Haya bwana.
Haya, asante
Ah, shemeji asante sana.
Karibu shemu.
bwana.
Haya.
Lete. Wewe mtuma mwazime na.
Mume wangu. Jirani si mwazima ufagio?
Ah. Lazima nazo.
Nini tena?
Hapa bwana kuna uharibifu. Mose, hebu njoo bwana kwanza, hapa kuna uharibifu bwana, ngoja. Njoo bangu, naona
Vipi ndugu yangu, na hiyo ndio unipe ni umesa.
naona sasa da bwana Mose bwana.
Eh.
Ngoja. 15, 25, 35, 52,
Uharibifu uharibifu gani?
Eh, ndugu yangu.
53, 50. Salamu, ngoja. Ona, unaona hapa kang'ata na meno, hapa kakata makusudi. Hapa kakata makusudi. Yaani kuna chelewa unaona kabisa huyu kavunja kumkomoa mwenye fagio. 209, 210, 211, 212, 213, 214. Samahani sana.
Bila samani.
Ufagio wangu mimi, ufagio wangu umetoa. Hivi Mose, wewe mimi nishawahi kuvunjia heshima?
Mm. Hata siku moja.
Hatujawahi kuvunjana heshima. Tunaheshimiana kila siku ya Mungu.
Vizuri.
Si ndio maana yake bwana? Labda mimi nikuulize swali. Wewe ufagio wangu una chuki nao? Ufagio wangu umeuchukua kwa sababu tu ya kutaka kuonyesha jinsi gani ulivyokuwa sio mlindaji wa vitu vya watu? Umeuchukua kuonyesha jinsi gani wewe uniheshimu, ama ufagio umeuchukua una maana gani?
Hiyo ndugu yangu.
Sijaelewa, ni kwa sababu naona kuna chelewa humu zimekatika vipi baba? Hey.
Unajua mimi huwa nasikia kama Bwana Gondo bwana Mswahili, Mswahili. Sasa Bwana Gondo, hivi chelewa 15 tu kwani zinakupigisha kelele hivyo?
Ndogo.
Sasa chelewa 15.
Ndogo.
Mimi niko pale nyumbani kwangu sikufichi, nilikuwa nafagia. Au vipi bana? Ule uwanja wangu mimi na mawe mawe na kokoto kokoto. Ndio maana ukaona hizo kama zimetoka toka. Lakini nimerudisha ufagio wako.
Hebu bwana tuheshimiane. Mimi mambo ya dharau katika mali yangu mimi sipendi. Huu ufagio wenyewe mimi nimetoa hela.
Sasa mali yenyewe shilingi ngapi hiyo Bwana Gondo? Chelewa.
Wewe unaona ndogo? Humu chelewa 15 hakuna. Chelewa 15 zimeenda wapi? Ufagio nimekuazima, ufagio unachelewa 250 bwana Mose nakuheshimu.
Hebu nisikilize bwana. Hebu
Chelewa 250.
Umeuchukua wewe jana usiku, mimi nimezihesabu mwenye kabla sijalala kitandani, nimehesabu ufagio huu, nimehesabu ule ufagio mwingine wa manyoya, nimehesabu kila kitu ndani.
Sawa.
Umenielewa? Mpaka vikombe vya maji vya kunywa mkangu mimi nimehesabu tunakunywa vikombe vingapi.
Mume wangu
Huyu chelewa 15 hakuna, ziko chelewa 235 zimeenda wapi? Umekata kuchokonolea masikio?
Hebu nisikilize basi. Sasa ningekuja kukuazima gari ingekuwaje?
unanitia aibu mume wangu.
Hivi ningekuja kukuazima gari ingekuwaje? Huo Uswahili bwana Gondo, mbona unaishi enzi za zamani sana wewe?
Unanitia aibu sana.
Mbona unaita mambo ya ukoloni wewe?
Unasemaje?
Yaani chelewa rafiki yangu na kutoka mishipa ya shingo, chelewa ndevu zinacheza, chelewa macho yamekutoka kama dubu rafiki yangu kisha chelewa hadi chelewa 15.
Unasemaje?
Chelewa nimekuja kuazima gari wewe ingekuwaje wewe? Sasa ndugu yangu kwani ufagio ni kitu gani?
Sasa huu sio wa kwangu, sio wa kwangu.
Sasa ufagio wa nani?
Nataka ufagio wenye chelewa zangu sasa. Nataka ufagio wenye chelewa zangu. Nataka chelewa 250 zile zile.
Watu hawaishigi
Hivi kwani wewe ndugu zako
Naleta mambo ya
hivyo.
wanakujaga hata nyumbani kwako kweli hata kula wewe kweli?
kijinga.
Yaani fagio tu na fagio tu na fagio.
Waje. Ndio, wewe unanifagio kitu kidogo. Wewe unanifagio kitu kidogo.
Sasa fagio.
Nilikutuma wazime.
Sasa fagio unakula wewe.
Nilikutuma wazime.
Ndio nasikiaga bwana Gondo bwana Mswahili bwana Gondo si kumbe na mambo yenyewe ufagio ndugu yangu.
Mimi Mswahili kweli. Na mimi Mswahili kweli nataka fagio langu.
Sasa nikija kuazima hata shilingi ya kula siku nimekosa ndugu yangu. Wewe sema tunanga kama nanga imepaa nikusaidie.
Nanga imepaa kuna bahari hapa, usinijibu vibaya, umesikia?
Lakini sana kujibu vibaya bwana.
Nimekwambia nataka fagio langu.
Ndio nyewe mnataka msukume sehemu ndogo mdondoke mfe mdai watu. Wewe kama huna hela sema sina hela nikusaidie hela ya kula basi.
Wewe nijibu vibaya. Wewe nijibu vibaya. Wewe nijibu vibaya.
Sio kuniambia ufagio. Kwanza kunilipisha.
Nataka sheria zangu.
Na tumbo lako mimi nakuona mtu wa maana rafiki yangu, kitambi kimekutoka rafiki yangu utafikia supu.
Shemu, shemu.
Kumbe kitambi cha dagaa hicho rafiki. Mwambie mmeo, acha mambo ya ajabu bwana.
Mwache, mwache tu shemu, mwache shemu.
Wewe Uswahili bwana tuletea sisi. Chelewa. Chelewa na mtu wa imani, chelewa na mtu wa roho. Utaishi vipi na majirani sasa kisha chelewa?
Wewe rasta lakini huna imani.
Wewe imani, sasa mimi nitakuja kumchukua mkeo usiku.
Wewe hizo chelewa kama ungekuwa unajua wewe jinsi nilivyozipata usingezungumza hivyo.
Nitakuja kumwazima mkeo usiku tuone utakuwaje.
Umwazime nani?
Nitamchukua mkeo nimwazime, sasa tunaanza kuwaje?
Nitakachokifanya utaona. Mwanza sina kuheshimu.
Wewe mbona una zama za ukoloni wewe?
Wewe rasta lakini huna imani. Wewe ufagio, umeona ufagio huo?
Ngoja imani.
Mimi miezi 7 nafagilia hapa, haujawahi kudondoka chelewa hata siku moja. Na chelewa ikikatika naenda kununua gundi na bandika.
Wewe bwana, wewe bwana, wewe.
Nataka chelewa zangu 15.
Usiniletee ndoto za Renate bwana wewe.
Huo ufagio umetoka Chake Chake Pemba.
Utajua mwenyewe.
Amenipa rafiki yangu mkubwa huo ufagio, mimi ni utunze kwa hali na mali. Mimi nimefagilia siku 70 miezi 3. Wewe siku moja unarudisha chelewa zimelewa.
Yaani ufagio wenyewe umepewa bana.
Nataka chelewa zangu. Huo mnazi wa kuti hizo zilizotumiwa mnazi kilengule.
Godo. Godo sikiliza.
Huo mnazi alinipa Spider-Man yupo kule alitoa Zanzibar akaleta mimi ufagio.
Hebu nisikilize.
Unanitia aibu.
Tunapoongea naomba usinijibu.
Watu waishigi hivyo na majirani mume wangu, sio vizuri.
Ndio mambo ya kipumbavu hapa.
Kwa kunilipisha ufagio?
Yaani
Ndio, mimi nataka fagio wangu chelewa 250 zile zile chelewa 250. Unarudisha chelewa 135 za nini?
Kwa shem.
jamani.
Kwa hiyo
Wewe unaleta utapeli paka kwenye chelewa, utapeli paka kwenye chelewa.
kwa wako unahesabu chelewa.
Rasta mzima huna imani.
Kwa wako unahesabu chelewa.
Usiniletee mambo kama hayo bwana.
Wewe wako unahesabu chelewa.
Ndio.
Wewe Mswahili kishenzi rafiki yangu.
Mimi Mswahili kweli.
Sijawahi kuona kama wewe.
Wewe ungekuwa wewe sio Mswahili ungeenda kukata fagio lako, ungeenda fagio lako.
Sasa
Minazi kibao, ungeenda kuparamia minazi kule, ukate chelewa zako, usikate chelewa zangu. Wewe wa uwanja gani? Mimi akaacha na fagio, unafagia katika uwanja wangu sijawahi kuisha chelewa. Wewe unamaliza chelewa?
bana nisikilize bwana, hebu nisikilize bwana naye bwana, usio unaongea kama una nini bwana,
Unamaliza chelewa?
Yaani mimi nikajua mume wangu sasa hivi ushaacha tabia yako, kumbe bado.
kama hebu nisikilize kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja bwana Gondo, au vipi bwana? Hivi vitu nataka kuleta wewe ni vitu vya Kiswahili na vya kijinga na vya kitoto. Si unanielewa? Sasa mtu kama ungekuja kuazima gari ingekuwaje? Wewe ufagie tu una gari hiyo ungekuja
Shemu
Yaani kama
kuazima ingekuwaje?
nisamehe.
ndo ngazi magari ungerudisha lina matairi. Mpumbavu, nataka chelewa zangu.
Mara usinitukane bwana.
Na kutukana la kwako.
Mimi mtu na heshima zangu bwana, usinitukane bwana.
Asema heshima nani?
Mimi nimekuletea fagio yako vizuri tuko salama, nimekuja kuazima vizuri kwa usalama, nimekuletea vizuri kwa usalama.
Anasema heshima nani? Vizuri, uzuri uko wapi? Uzuri uko wapi?
Au vipi bwana?
Chelewa 250, hesabu ziko 235.
Unajitia aibu mume wangu, unajitia
Yaani ndugu yangu,
Wewe
aibu.
bwana usipige mkeo bwana.
usinijibu, nakwambia usinijibu.
Bwana usipige mkeo bwana.
Jamani.
Usinikeleze, usinikeleze mke wako.
Usipige. Yaani mpaka jasho linakutoka ndugu yangu kisa ufagio.
Niache, niache. Niache. Niache nakwambia.
Nikuache nimekushika mimi. Wewe uko huko mimi niko huko. Hadi jasho linakutoka rafiki yangu, macho yamekutoka.
Shemu.
Pua imekakamaa hiyo midomo inacheza kama vile unasema umechukua mke.
Taka chelewa zangu.
Mke wako si huyu. Wewe kama umechukua mke ingekuwaje wewe?
Taka chelewa zangu.
Chelewa fagio.
Ndio.
Nisamehe basi shemu.
Ingekuwa chakula ingekuwaje?
Wewe rasta zako ni
Yaani wewe una utu wala binadamu hata kidogo. Ufagio unapiga kelele. Mishipa ya shingo imekutoka kisa ufagio, fagio, fagio. Fagio kitu gani bwana wewe ndugu yangu bwana wewe? Fagio, fagio nini?
Aibu mume wangu jamani.
Fagio?
wewe ukikatwa rasta hizo ulalamiki.
Ningekuja kuazima hela ingekuwaje? Au ningechana hela yako ingekuwaje?
Fagio unarudisha chelewa zangu, rudishi.
Bwana sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Unarudisha, rudishi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hebu nisikilize nikwambie.
Tuelewane, unarudisha, rudishi.
Nisikilize nikwambie bwana, nisikilize bwana nikwambie bwana. Wewe usijifanye unajua sana bwana.
Mume wangu atarudisha tachelewa, hebu naomba mambo yaishe jamani.
Hata kama upo kwako bwana. Mimi mwenyewe na kwangu vile vile usijitanie mabega kwa sababu uko kwako hapa bwana. Kisa fagio. Fagio kitu gani? Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana Gonda. Au vipi bwana? Fagio yako hiyo si nimechukua. So umesema si Swahili huyu. Chelewa si 30 si 20 zimepotea hapa hazipo, si ndio?
Chelewa 15 na zile chelewa za mnazi uliokomaa, mnazi ngengedu, mnazi wa Zanzibar.
Sawa. Haina shida.
Mnazi wa Zanzibar utaupata wapi wewe?
Haina shida. Haina shida.
Wananichukulia mimi poa bwana.
Unataka nikupe shilingi ngapi?
Sitaki hela, nataka fagio zangu, chelewa zangu zile zile tena usiunganishe.
Naenda kazini, jioni narudi.
Sawa? Naenda kazini jioni na nakuletea ufagio mpya.
Ndio.
Naondoka nao.
Nenda nao.
Naenda.
Nenda nao. Na ukome kwa zima vitu vya watu.
Siji tena kwa chochote.
Sitaki. Na undugu nawe sitaki.
Kwa nini ndugu yangu?
Hata ujirani sina.
Nimetaka ujirani na wewe.
Sitaki ujirani na wewe.
Nimetaka ujirani na wewe.
Shem nenda. Shem nenda, usijali nenda.
Mtu mzima unakuwa unataka akili wala haya.
Ujirani na mtu mwembamba mimi nataka utukondeshe hapa.
Ndio mwenyewe.
Nenda zako.
Jamani, mume wangu
Rasta una imani? Rasta unachukua chelewa zangu unaenda kuchokonolea masikio. Yule chelewa kaziiba. Urudishe, nataka mpya vile vile. Wa kwako huo. Unaita uzuhali wako hapa. Ndio maana sikupendi. Mimi nilikuwa nakuangalia muda mrefu, wewe nilikuwa sikupendi muda mrefu hujui tu. Sinaga rafiki mwembamba kama wewe mimi. Kama mwenyewe unashindwa kunenepa utaweza kumlizisha jirani yako na wewe nakwambia. Wewe nakwambia wewe. Unaleta mtu hapa unazima fagio bila idhini yangu mimi. Kwani umezima fagio bila idhini yangu?
yaani mume wangu unanitia aibu, yaani mishipa ya shingo inakutoka kisa ufagio.
Afu mtu ananijibu yani Moses ananijibu mimi ananijibu kirahisi kabisa ati yo hapo tena nimekuazima fagio, ningekuazima gari. Kwa hiyo ungeazima gari wewe ungerudisha matairi mimi. Si ndio maana yake? Huo ufagio umetoka mbali, Pemba. Aliyekata ilo kuti mnazi ulikuwa unaema unaema hivi nusu abinuke, nusu abinuke kwa sababu ya ufagio. Afu hata mambo ya kipumbavu. Wewe nakwambia utanigombanisha na majirani wote kwa sababu ya wema wako.
Unanitia aibu nimekwambia. Kuishi na majirani vizuri ndio safi, si ndio? Samiri mchumba.
Eh, shwari.
Shwari inakuwaje?
Poa.
Ah, jamani nimekumisi wewe jamani. Ulikuwa wapi?
Nikuwepo tusheni.
Kweli?
Eh.
Ah, wow, njoo basi.
Haya, nakuja.
Niambie mambo yanaendaje?
Poa.
Uko fresh lakini?
Uko fresh?
Mbona ulikuwa huonekani siku mbili tatu hizi?
Kuwepo tusheni, mimi hapa nkwaza yetu.
Ah, unachongea cha kweli?
Kweli?
Sasa kama nimisi mbona hujaja sasa?
Nilisahau.
Ulijisahau?
Mm.
Basi usiwaze Samiri, yaani nilikuwa nakuwaza nikilala, nikiamka, yaani kila nikitembea huwezi amini.
Hata mimi.
Ah, we noma. Shuleni unatoroka unakuja kuniona. Au ni misi wewe?
Nakumisi.
Sasa huo unakuja.
Haya.
Mimi mwenyewe wenzako nakuwaza, yani nikilala, nikiamka, nikitembea, yani siri bila kukuona wewe, bila kukuwaza wewe. Usinifanyie hivyo Samiri, sawa eh?
Hata mimi. Haya.
Jitahidi sana Samiri.
Naongea nawe kuna nini kinaendelea?
Kwani umeona nini mume wangu?
Nakuuliza kuna nini kinaendelea?
Umeona nini? Mimi nimekaa na mtoto.
Ina maana wewe unaleta mimi Serengeti Boys nyumbani? Unakaa mke wangu unatongoza na mtoto huyu?
Nilikuwa nimekaa na mtoto.
Tumevunjana heshima nakuja.
Kimbia, ondoka.
Yuko wapi? Yuko wapi huyo mlupo? Yuko wapi?
Mbona unakurupuka hivyo?
Nakuuliza yuko wapi? Usiniambie nakurupuka yuko wapi? Nitakutia wewe nyundo baada ya mtoto yuko wapi?
Unakurupuka sana. Mimi nimekaa na mtoto, naongea na mtoto katoka shule, katoka tuition.
Unaletea umalaya mimi na mtoto?
Sio malaya, sio malaya mume wangu.
Unaletea umalaya mimi? Unaleta mabwana nyumbani?
Huyu ni mtu mzima mtoto.
Huyo mtoto huyo. Wewe nitamuua. Wewe mtoto simama. Nitamuua. Mtoto kapita wapi? Mtoto sijui nakimbiza mchawi huyu. Mtoto anakimbia kwa kiberenge. Si nimemeza chura. Tumboni kama kuna nguruma. Tumbo lina nguruma nimemeza chura. Ninakuonea.
Mtoto mbona ananitishia? Ananitishia amani. Ananipitisha njia hatari hatari, sijui ziwa Victoria hili, sijui ziwa Nyasa, sijui mto Ruvu. Mtoto huyu mimi atanilipia. Mtoto,
Asa maji mume wangu vipi? Umetoka wapi? Umetoka baharini? Ha? Ulikuwa unaogelea baharini? Eti.
hebu niache bwana. Niache tafadhali.
Makubwa wewe mwenzangu.
Unanitaka nini mimi mke wangu? Wewe unasema yule mtoto mfupi, mtoto mdogo yule mdogo yule. Yule mtoto sio mdogo, siku hizi kuna wafupi wa design tofauti tofauti. Yule mtoto kadumaa kimtindo wake, umenielewa? Yule kadumaa mimi namuona kabisa kadumaa sio mtoto. Wewe unaniletea mimi Serengeti Boys hapa, mimi nikae, unaniletea ume wenzangu mimi nyumbani? Mimi. Ah!
Mume wangu acha wivu wa kijinga. Hata mtoto mdogo wa shule unamuonea wivu. Huyu si mtoto wa shule katoka shule chekechea kweli unamuonea wivu kweli wewe? Yaani unalia kabisa, mishavu imekupalama. Machozi kibao, unalia kumuonea wivu mtoto mdogo. Hivi unajielewa kweli wewe?
Mke wangu, dhoruba nilizozipata, hasira niliyoipata kumkimbiza yule mtoto. Mtoto kanipitisha katika machaka, unaambiwa kuna matatu majoka makubwa. Mtoto kanipa dharuba sijawahi kuiona. Mtoto napambana naye, unaambiwa napita katika misitu mikubwa, misitu mapori ama mimi nimepita paka katika nanili mtu Amazon. Paswa mtu Amazon mpaka katika ile nanili ule msitu mkubwa Amazon, nakutana na majoka makubwa, naangalia hivi na kwepa nanipita, anakonda linanipita mimi naliona anakonda linapita, nikapita mimi pale nikakwepa, nikainama, nikanyanyuka, nikaenda kutokea baharini. Mtoto anakimbia huyo.
Ndio maana nasema hivi.
Mtoto kama kafungwa nota matakoni ananyoosha hatari. Mtoto naambiwa akapita katika nanili bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi naiona meli ya Titanic, wamekaa kina Jack kina Rose wanaenda kufa huko na Titanic yao. Mimi nikapasua nikaingia mpaka katika ziwa Victoria top. Pale nilipozama naambiwa napiga mbizi piga mbizi. Ah, matembele leo misili. Chula nilowala wanatosha.
Hivi mume wangu uko sawa wewe?
Naenda pale unaambiwa masikio yangu yakajaa maji, maji yamejaa pipa zima. Yaani ninavyokuambia hapa ndani, ukisikia kwanza leo mke wangu mimi naitwa kichwa maji, ujue maji yamejaa humu ndani.
Unaitwa kuchaji kwa sababu gani?
Ehe, pigia yale mamlaka ya maji taka na maji safi, waje na gari lao waninyonye, waingize mabomba yao hapa, waninyonye. Na nakwambia mtoto nikimshika yule mtoto, mke wangu nikimshika yule mtoto, namnyofoa sehemu zote zinazoitwa zote nanyofoa nyofoa.
Wewe umechanganyikiwa huko sawa?
Nimechanganyikiwa mimi.
Ndio umechanganyikiwa.
Serikali yenyewe imekataza watoto kuwaita wachumba. Unawaharibu kisaikolojia. Wewe unamuita mchumba unishakujua, unajiandaa sisi tukifika miaka 50 uwe na Kiserengeti Boys. Kwa taarifa yako nipati. Kiwango natukana sababu ya mapenzi mimi nimekusikiliza mwenyewe.
Unajielewa kweli wewe nakuuliza?
Nimekusikia mwenyewe unampalapata mtoto pako unamuuliza maswala ya shule, umeenda shule, unamshika unamwambia nakupenda.
Jamani.
Mtoto anakuambia nakumisi, mimi unanifanya hivyo.
Mwangalie hata haya.
Mapenzi yanatesa mimi mke wangu.
Jamani, uchulo mwenzenu mimi. Ui.
Mamu, mamu utaniua mimi mamu.
Yamenikuta mimi mwenzenu jamani.
Mamu utaniua na wivu mimi mamu, mamu utaniua mimi mama. Mamu utaniua mimi mamu utaniua. Mamu utaniua mimi.
Jamani. Mwenzenu huu mwaka wangu yamenikuta.
Shemeji, mimi nilikwambia, yani mimi nikijaga nakuja kitu kile full yani, umeshanielewa? Yani hizi poti hizi kwanza, Michael Jackson mwenyewe kazitumia hizi. Alafu uzuri wa hizi poti, hii hazipozi hata sekunde hii. Chakula kina kama saa 73. Umeshanielewa? Alafu kuna poti fulani zinakuja zinatotoa jasho. Ni kwanza ngoja. Mimi sipendagi kuongea vitu na nili.
Mpaka inakushinda kula yani.
Original ndo maana nakwambia hazipozi. We vipi shemeji? Sasa wewe mtoto mzuri unatumia vitu vilivyopasuka pasuka hivyo nini?
Yaani una maneno.
Sio maneno, vitu ndo vyenyewe hivyo. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa unajua mifupa iliyotengenezea hapo ni hatari.
Wewe naye wewe.
Umeshanielewa? Nyangumi alidondoka Lindi, mifupa yake imeingia. Michael Jackson mifupa yake imeingia. Rose mwenyewe na John mifupa imeingia humu. Ndio maana nikasema Tanzania lazima niziingize. Umeshaona?
Shika basi, sio na maneno mengi.
Wewe umeona sasa Lazima hiyo kwa wewe ndakufanyia fair tu wewe.
Wewe unaongea ehe. Bei yake shilingi ngapi?
Wewe tena. Ya mimi ndakupunguza bei. Sio 50 hizi tunachukua shilingi 75,000. Zinakuaga hizi tatu.
Tatu.
Moja nimeuza na sio kuuza moja moja, lakini kasema hizi mbili usizikose. Ukizikosa wewe matatizo, unajua sitakosaje na mteja wako. Sasa hapo mimi utazikosaje vitu kama hivyo?
Aminia.
Umeshanielewa? Lakini kwa sababu yako mimi nitakupunguzia, umeshanielewa?
Ndio.
Mimi nitakugea kwa shilingi 1000 hizi. Wazungu watatu.
Leo na hali mbaya kiukweli, sina hela.
Kwa hiyo maana hizo uchukui.
Ningechukua lakini
Ah, sio sasa mimi nachokataa, mimi ningechukua. Kila siku tunakwazana, mimi ningechukua hiyo.
sasa si ndio nakwambia kama sina hela.
Una hela vipi wewe? Sasa utakosaje hela kunilipa wewe mtoto mzuri kama wewe?
Sasa kumbe nenda kwingine tena.
Sio kwingine utakosaje hela kulipa eh?
Sasa hii tu shilingi 50,000. Haya nikisema na hii hapo nichanganyie na kwa shilingi ngapi?
Ah, yani hizi zote maana kijumla.
Ah, ni zote mbili 50,000.
Yaani zote jumla shilingi 50,000. Sababu yako wewe unajua tu vingine vya kunilipa. Una mdogo wako wewe?
Ah, masiala eh.
Ah, wewe. Yaani ndio chenyewe ujue.
Yaani wewe hauishi maneno, ukija hapo na maneno.
Sio maneno, wewe si mteja wangu, lazima. Sasa mteja vipi?
Mbwa nitakuua mimi.
Umeua bila hatia. Unaua bila hatia kweli? Eh? Umeua kaka wote anuuzia mimi vyombo kweli? Bila hatia yoyote umeua mume wangu. Eh?
Wewe unaniletea mimi upumbavu.
Sio pumbavu mume wangu.
Nimeua bila hatia.
Ina maana humjui kaka?
Simjui vipi? Huyo mshenzi tu.
Ina maana humjui kaka kasa anauzia vyombo?
Mshenzi tu huyu.
Mume wangu unakosea sana.
Nimewaona.
Kwa nini unakurupuka hivyo? Kwa nini unakurupuka? Eh?
Nimewaona muda mrefu. Nimeona muda mrefu anakushikashika vimashavu, anakushikashika vimashavu.
Umetuonaje?
Mimi namwangalia vizuri, nikajua kabisa hapa kuna kitu. Huyu hapa huyu. Huyu hajaja kuuza vyombo. Huyu soma na huyu akinyanyuka na kinyanyuka na mteja mwingine.
Eh, jamani.
Akisubutu tu hapa malungu. Namwangalia anaongea maneno yake mitamu mitamu, namwangalia hasa ndio kiboko yako lungu. Na usiamke, maana ukiamka na kuongeza jingine la kichwa. Tambo ya kipumbavu hapo. Huyu si ndio juzi ulimkatia ugali au sio huyu?
Mume wangu.
So huyu juzi ulimkatia ugali huyu, kila kipaja cha kuku nimekinunua mimi ukampa huyu, so huyu.
Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa hivyo mume wangu? Kwa nini unakuwa hivyo jamani?
Na ole wako mwambie mtu nimempiga lungu la kichwa. Mwambie kampiga lungu la ugoko, lungu la ugoko aliui. Nikipata kesi unayo, kamata mzoga wako kaeke chooni kule.
Unampiga mtu bila hata hatia kweli?
Nikutie na wewe lungu. Nikutie na wewe lungu. Nikutie na wewe lungu au unataka hapa? Unataka ububwege? Hapo nini natongozana tongozana hapa? Vyombo, beseni, yongo. Ayo beseni nenda kauze huko makaburini mbwa wewe. Ukifukiwa kauze.